Na tulisema na viongozi wa hapa tujenge kanisa 6 ama 10, kanisa nzuri yenye ukiingia kwa barabara ya Nairobi Road unaona kuna kanisa mzuri kwa hiyo barabara. Ukiingia kutoka Kipkorgot, kutoka Kitale na kule kwingine zote. Mimi nataka niwaombe waumini. Tuko hapa leo, tumekuwa hapa mwaka jana. Nimefurahia sana vile Omondi amesema. Mimi najua hii kanisa na Kipkorgot, Nation, ile ya Kesses, Kapsabet, ya Kapsabet imeisha, tunakuomba ukuje utufungulie. Na ile ya Kapcherop pia inaendelea vizuri. Na waomba kama waumini wa kanisa. Unajua waumini wengi wanatoroka wakati ya kujenga kanisa. Msitoroke, mkae hapa. Vile Omondi huwa ananipatia report, niko na imani kubwa sana. By December hii kanisa itakuwa imeisha. Alafu tukuje tufungue. Na Omondi nimeona hapo mbele kuna nafasi. Mungu akikujalia, akitujalia vizuri, ujenge kamall kadogo hapo. Ndio pastor akuange na suit mzuri, viatu mzuri, bishop pia anapata extension, kanisa inakaa sawa sawa, si ndio? Na mimi nataka nikushukuru Rais. Unajua tuko tumepanga kuja hii anniversary. Lakini juzi wakati tuliongea nikakuomba nikakuuliza unakuja mazishi ya Chebukati. Ukipata nafasi kuja tuombe pamoja. Na akaniambia sawa. Hata nikawa na wasiwasi amesema sawa ama nimesikia mambo yangu. Lakini nikapigia Omondi nikamwambia Omondi basi ujipange. Pongezi ndugu yangu Omondi. Mheshimiwa Rais, sisi tukiwa hapa Uasin Gishu, sisi tayari tulishaungana. Ukisikia huyo Omondi anasema yeye ndio chairman wa area, ni ukweli. Huyu jamaa tumetoka naye mbali sana. Tumeshirikiana kibiashara, tumeshirikiana hapa nyumbani kuanzia tukiwa wadogo mpaka sasa. Mimi nataka niwaulize, tusipoungana, mtu kama Omondi huyu ataenda wapi? Mtu kama Wanaina ataenda wapi? Sisi wote ni Wakenya. Na ile siku tutajua ukabila haina maana, tutaenda mbele sana. Tutaenda mbali sana. Unajua wakati nilikuja nikasimama hapa Kapseret, kuna watu walikuwa wanasema huyu ni Marakwet, huyu sijui nini, huyu ni. Sasa siku ile nikauliza hawa, mimi ni mkaaji wa hapa, nimesaliwa hapa, tulitahiriwa na huyu mtu, tulilelewa wote Sunday school. Sasa unaniambia nirudi Marakwet, mimi nitaenda kuanzia wapi? Hata sijui huko nitaenda nianzie wapi? So mimi nataka niwaambie umoja ni nguvu. Huyu Omondi alikuja hapa akiwa mwanabiashara mdogo, akawa councillor. Sasa yeye ndiye anatuongoza kwa vitu mingi. Tunapanga mambo mingi na yeye. Tuwe na Kimani, tuwe na mwingine pale. Hii maneno ya siasa ya ukabila ni maneno ya ujinga. Hata haina lugha nyingine, ni maneno ya ujinga. So mndani kuambia rais, ile mambo ulifanya juzi bila kukusifu, kurudi nyuma na kuunganisha Kenya, hiyo sisi wote tuko hapo. Hata ule mtu Kalonzo Bilatati amesema ukiwezekana ongea na yeye. Ongea na kila mtu. Hii nchi ni yetu sisi wote. Tushirikiane. Unajua mimi nasikia watu wanasema na Kororia, hii kanisa mwenye alikuwa chief guest last year rafiki yetu Ndindi Nyoro. So ukirudi mwambie ile kanisa yako inaendelea vizuri na akuja afungue December. Unajua Your Excellency, hata Central Kenya. Unajua mimi naambianga watu wa Central, kama kuna Mkenya kabisa halisi mwenye hafai kuongea kuhusu ukabila ni mtu kutoka Central. Kwa sababu ukienda Turkana yeye ndiye anaongoza biashara. Ukikuja hapa Eldoret yeye ndiye anaongoza biashara. Ukienda kule Kisumu yeye anaongoza biashara. Lakini unasikia kuna mwingine anasema sisi watu wa mlima. Sisi watu wa mlima, msiguse mlima. Sasa unashindwa. Unajua ujinga haina dawa. Dawa ya ujinga ni wananchi waamue waseme let us get rid of this guy. Na ndio mimi nataka niwaombe sisi wote kama Wakenya tushikane na tuungane. Na tusikuwe na hii tamaa ya kusema ati rais akiwa wenu sasa rais huyu William Ruto ni wetu. Si ni hapa nyumbani? Ile kazi anafanya Central, ile kazi anafanya hapa nyumbani, ile kazi anafanya huko kwa kina Tande, Kenya mzima ni same. Mtu akishachaguliwa unakuwa kiongozi wa watu wote. Huwezi kuwa kiongozi wa kona fulani, unakuwa tena mzee wa mitaa unasema mimi ni mtu wa fulani fulani. Hata hapo Uasin Gishu. Nilikuwa naambia wewe Julius, hata hapo Uasin Gishu, hapa ni Kesses. Si mimi ndio patron ya hii kanisa. Tuko na ile Catholic iko Kesses pia. Sisi wote tuungane. Wacha kusema ati mimi ni wa Kesses, mimi ni wa Kapseret, mimi ni wa wapi.
Tukae na tufanye kazi. Ukipata nafasi ya kwenda Kapseret, enda ufanye kazi. Ukipata nafasi ya kwenda Namkoi, fanya kazi. So long as you are doing the right thing. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana. Sudi amesahau tulikuwa tumekubaliana leo hatutasema siasa. Na Bishop, next time ukikuwa na mkutano ita Sudi ndiye ajuange mimi ni Mkristo. Unajua sasa ile umeisha mkutano ya region yenye inatukusa wote mpaka Kapseret kujange. Sasa ananilaumu siendi kanisa. Basi Your Excellency, yangu tu nitasema mawili kisha nimkaribishe senator aweze kukamilisha, mkaribishe governor. Ya kwanza, Your Excellency, ni kusema asante. There are a lot of things that are taking place because of your leadership and because of your intervention. This church umesikia inaitwa AIC Fellowship Annex. The word annex emanates from Moi University campus ya annex ya School of Law. As a result of that university of this campus, this church was born. And the entire developments around here, kutoka pale umeona kazi mingi imeendelea na ukiendelea mpaka huku. Karibu town sasa inafika J plus K because of Moi University School of Annex. The other day tulikuwa na changamoto kidogo, we came to you and as I report to you, the university is back to its function now. Learning inaendelea, institution inaendelea vizuri. Tunakushukuru. Tuko tuna changamoto kidogo, kulikuwa na contractor alikuwa anadai Moi na ameenda kotini apewe kane share orders. So we are facing a problem hata ya kulipa wafanyikazi because ile pesa ikikuja, the orders means ile pesa yote itachukuliwa na contractor. Tutauliza tu tusaidie kuongelesha Attorney General ili hiyo kesi iangaliwe so that university ikirudi isimame vizuri, walipe deni yao. Jambo lingine, Your Excellency, tunataka kukushukuru. Kazi ya barabara inaendelea hapa. Tukiongea juzi imetangazwa barabara ya Saruyot inaenda mpaka Plateau na inaenda mpaka Naiberi na kuna ile inarudi mpaka Ngeria Junction. Your Excellency, hiyo ni ishara ya maendeleo inaendelea hapa nyumbani. Kuna sehemu tu kidogo imebaki ambaye nitauliza, nitaongea, utanituma kwa Chirchir kutoka pale chini Rehema. Tuko na kitongoji inaitwa Rehema. Hiyo Rehema ni chemichemi, ni wale watu walipewa na turning mashamba ndogo ndogo, na kukinyesha wanapitia changamoto mingi sana. Nataka hiyo barabara iconnectiwe, hata iconnect na A8 ili hiyo shida ya upande ule ikamilishwe. Hapa chini mali ukiteremuka hapa mali inaitwa Sikunanga, pia tuko na vitongoji. Tunaomba pia hiyo extension iendelee namna hiyo ili kazi ikamilike. Tunashukuru ile shule yetu ya State Lodge View ambaye tulipata juzi. Tayari wizara yako tunaendelea kuongea ili ujenzi ya hiyo shule, it is within 8 acre and ina support population kubwa. So we wanted to be planned well so that tukuwe na integrated school from ECD, lower primary, JSS na even higher high school, so that pamoja we can utilize that space opposite the State Lodge ya Eldoret. Your Excellency, kwa kazi zingine ambazo inaendelea hapa tunakushukuru, tunaona kazi inaendelea vizuri hapa tu annex because of Moi University. Ukiona jioni tuko na shida ya wanafunzi ku cross to the university along the highway, na tumekuwa na cases ya accidents every now and then. Tunaomba KeNHA watuwekee footbridge ili wanafunzi na wapita njia wa cross. Pia kuna wamama wale wanafanya, wamama wa mboga wanafanya biashara hapo, KeNHA wangetuundia vizuri the frontage of shops so that biashara irudi upande huu, tuwaje barabara iweze kupita vizuri na amani ikuwe hapa. Ya mwisho, wakati turning ilikuwa inapeanwa, ukiona kwa map ya turning kuna shamba ambayo ilikuwa imekuwa reserved for public utility, 22 acres iko hapa nyuma. Ukiona kwa map inaonekana, lakini ukifika ground mambo ni tofauti. MCAs County Assembly wamekuwa wakifuatilia and they are informing me anytime watakuwa wamekamilisha their petition walikuwa nafuatilia. Tunaomba hiyo shamba wizara yako itusaidie because now with the pressure ya population ina increase, we are lacking areas ya kuweka market, ya kuweka school ya hapa, ya kuweka hospitali ya hapa, ya kuweka police station ya hapa, because those are social amenities that will be required. We have 22 acres, so tusaidiwe. Otherwise, sitasema mengi leo. Leo ni kusema asante, tumesema asante, tumesema asante. Ukipata tu nafasi next, nimefurahi hapa ni Kesses, lakini Kesses headquarters sasa iko huko Kesses huko. Kule tuko na St. Augustine, ile Sudi alisema Catholic, na ni kanisa kubwa. Kule tuko na St. Peter's ACK hapo kwa inaitwa Lake Kesses, Kesses Dam. Tukipata nafasi mbele mbele pale, Your Excellency, ututembelee mahali pale ili kwa pamoja tuweze kuendelea kule mbele. Hapa kanisa ya Catholic inajengwa na ni kanisa tayari iko na waumini zaidi ya 1,000. Wameanza juzi juzi, tukikamilisha hapa Sisi wote wenye Sudi ameenda na Sudi, hii patron yako si mbaya. Tuende tena pale. Ukikuwa patron pale naona hii kazi tutakamilisha. Otherwise kwa hayo na mengi, mtaniruhusu nisiseme mengi, sitasema siasa kwa kuwa niko nyumbani, ni kuambia asante kanisa na kuwakumbusha katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa pili inasema, may your prayers, petitions, intercessions and thanksgiving be to all, praying for the kings and authority so that peace may prevail. That tells us as a church, the way we are putting politics of the church nowadays in contradicting the government is against the instructions of Apostle Paul, who is the founder of the church. We have a responsibility to pray for our government so that peace and tranquility prevails and so development shall be. Senator, karibu uweze kutoa duru yako kisha umkaribishe gavana tukamilishe. Asante. God bless you so much.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, askofu wetu ya Area Church Council Bishop Luka na viongozi wenzangu na Wakristo wote wa hapa Annex, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Wow. Your Excellency, yangu ni kushukuru Mungu kwa sababu ndoto ya AIC Fellowship Annex naona ikitimia. Your Excellency, tulisema kwa sababu hii ni barabara kubwa ambayo ina serve the East Africa region. Tukasema we want a church that will preach even without sound. Ukiona tu unaona ishara ya kanisa na ishara ya Mungu na uwepo wa Mungu. Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana viongozi hapa, mwenyekiti ya ujenzi, tumeona mmefanya kazi bora sana. Tutaendelea kuwaunga mkono na kuambia chairman tutakuja Nyakach. Na tutakuja Nyakach kufanya tu kazi ya ujenzi. We are even tempted to come and preach. Kwa sababu mara mingi viongozi wa siasa wanaonekana ni kama we are not Christians. We are. And I want to assure you here. Hata hapa sasa mkitupatia nafasi, Your Excellency the President, and I salute praise and worship. And Your Excellency, najua wimbo yako wa Bwana huu sehemu yangu. In fact, leo Your Excellency tuko na bahati. Tuko na keyboard player, Mheshimiwa Kororia, mbunge wa Gatundu. Na mwinjilisti mwenyewe ako hapa. Principal ya shule ya theology Chemno ako pale. Chairman ya development ya kanisa Sudi ako hapa. Na Asha, mtu ya kupeleka sadaka, Atandi, future something. Hata hiyo future najua inaelekea mambo ya kuwa treasurer. So I want to assure the church that we also in the political leadership tunaamini Mungu, na ukiona mambo yote yanatendeka, yanatendeka kwa mpango ya Mungu. Your Excellency, ile mambo ulifanya pale KICC ni ile iko katika Matthew chapter 5 and verse 9. Blessed are the peacemakers, for they shall be the children of. Na ukienda hapo verse 11, Your Excellency, and I want to read kwa sababu niliona hawa wanaweza sema nilitoa mahali ingine. And this is to encourage you, Your Excellency. Blessed are you when people insult you, persecute you falsely, say all the unkind words of evil against you, because rejoice and be glad, because God will reward you for the same way they rejected the prophets before. Your Excellency, hii kuunganisha Wakenya pamoja, you are not only doing what the Bible says, but you are doing what is expected of every national leader in this country. Na tunakushukuru na tunakuunga mkono, bringing Kenyans together for prosperity of this nation. Nikimalizia, Your Excellency, kwa sababu ya hiyo neno ambayo iko kwa Biblia, nikumbushe tu hao wananchi pia kwa mambo ya SHA na mambo ya kujisajili. Na nilisoma pale katika Exodus, Your Excellency,